Dakika 90 za moto kwenye dimba la Azam Complex zimetamatika. Mgeni ni Power Dynamos kutoka Zambia na mwenyeji ni Simba. Ni ligi ya mabingwa Afrika kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Simba amefanikiwa hilo baada ya mchezo kuisha kwa sare ya kufanana 1-1, na kule Zambia uliisha 2-2. Simba amekwenda hatua ya makundi. Niko na Baraka Hudson Mpenja, mwamba wa Umalila, sauti ya radi, aliyekupa matangazo kwa lugha adhimu ya Kiswahili kupitia Azam TV. Tunazungumza naye hapa Baraka Mpenja, wala tupate maoni yake kile ambacho amekitangaza yeye na amekiona. Naitwa Diego, picha na kupa Olvin Trend, na hii ni Mpenja TV. Mwamba.
Yes.
Hali yako?
Niko vizuri.
Salama.
Niko sawa sawa bwana.
Pressure ile bado tuko sawa.
Hali ilikuwa ni ngumu sana kwa mnyama Simba na mashabiki walikuwa kwenye pressure kubwa muda wote. Sisi watu wa mtaani ambao tunacheza soka la mtaani, kuna muda mambo yakikaza sana, kuna mahala kwenye mwili huo unashika.
Wapi?
Kuna mahala unashika kwamba unabana mambo fulani bwana ili
Unabana. Wao ndo walibana.
hali ilikuwa ni mbaya sana kwa kweli. Simba wamefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini mimi niseme wazi kabisa wamefuzu kinyonge katika mara zote ambazo wamekuwa wakifanya hivyo. Misimu sita Simba wanafuzu hatua makundi mara nne, na Simba hawajawahi kufuzu wasishinde mechi hata moja. Yaani ugenini sare, nyumbani sare, goli la ugenini na wapeleka. Mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri, wakifungwa ugenini wanaweza akaja kupindua na wakaenda kwa idadi ya magoli mengi zaidi ya mpinzani. Lakini this time around wanatoka 2-2 katika mechi ambayo walipoteza nafasi nyingi sana Levy Mwanawasa. Kila mtu akiamini Dar es Salaam watakuja kufanya makubwa. Wanatanguliwa katika uwanja wa nyumbani wa Azam Complex. Bao la dakika 16 linafungwa na striker mkali sana, top scorer wa Zambia Super League msimu uliopita na ambaye alikuwa MVP wa ligi ya Zambia kwa mchezaji bora kama ilivyokuwa kwa Mayele Zambia, basi alikuwa ni yeye Andy Boyeli.
Yeah. Okay.
Yule ni raia wa Congo DR, na anafanya kazi nzuri mno.
Mtu sana
Anafunga goli ambalo sikuelewa kwa nini limekuwa vile, kwa sababu alipata muda karibia sekunde 5
za kuangalia goli.
na za kujipanga kama anapiga free kick yani. Ukiangalia nyuma ile clip, kuna Chama anamwangalia, kuna Kibu yuko pembeni, Fabrice wako mbele, wako wengi wamejaa. Jamaa amepata eneo kubwa wide, wachezaji wa Simba wako mbele yake wengi, hakuna mtu hata mmoja anakwenda kufanya pressing, hata wa nyuma kwamba aenda akamletee fujo, kwa maana akufanyia harassment aweze kupoteza uelekeo.
Kuchukua mpira.
Anapata nafasi, anatuliza, anakwenda, anaiweka safi, anaachia mkwaju ambao Ayuba Ahmed anasema Ayuba, Ayuba anajaribu kudive kucheza mpira, kamba inaingia.
Ayo, lazima itokee hapa.
Huwezi kumlaumu sana Ayubu kwenye ile goli. Mimi nawalaumu wachezaji wa Simba ambao walimwacha yule mchezaji aweze kuwa na uhuru sana wa kujipanga mpaka anaamua kupiga.
Ni timu nzima.
Wangeweza kumfanyia pressing pengine kwa idadi waliokuwa nayo nyuma, asingeweza kupata nafasi ya kupiga. Kwa hiyo wakampa nafasi kubwa ya kupiga, akafunga goli ambalo limewatesa Simba vibaya sana, kwa sababu aggregate kapinduka ikawa 2-3, kiasi kwamba Simba wakawa sasa roho juu, wakubana wakabana, mambo yatakuwaje?
Sawa sawa.
John Boka anapata nafasi baada ya kuwekewa pasi nzuri, anapoteza nafasi, mashabiki wa Simba wanarusha makopo uwanjani.
The moment ilikuwa ngumu.
Of course ni ushabiki wa kishamba, mimi naweza nikasema kwamba tulieni.
Chama anaenda akawa anawatuliza, anawaambia
Boka aenda kuchukua chupa kazitupa nje. Of course timu haikucheza vizuri kama unavyotaka, lakini that's football. Kuna muda mambo yanakuwa ni magumu, sio kwa Simba tu, timu zote kubwa duniani kuna muda zimefuzu kwa mbinde kwelikweli, yani unaona hii haiwezekani kwamba watu ende hivyo hivyo.
wanalazimisha.
Boka anapiga mpira, anasababisha goli, golikipa anajaribu kuucheza ule mpira, unamkuta Kondwani Chiboni, mlinzi wa kulia, anajifunga goli. Simba wanasawazisha 1-1, aggregate 3-3, faida ya goli ugenini. Simba anakwenda katika mazingira magumu kwelikweli. Kwa hiyo haikuwa rahisi. Nafikiri Simba Wamepata wakati mgumu zaidi kufuzu katika hii mechi na wataikumbuka. Na hata walivyotoka nafikiri mashabiki wengi hawana furaha kwamba tumefuzu, kwa sababu it's not a big deal Simba kufuzu hatua makundi, sio story.
Sio siku.
Tumefuzu vipi? Style ya kuqualify ndio inawakwaza kwamba tumequalify lakini kinyonge, tumequalify lakini hatuna furaha. Yani wenyewe wanaona hawana furaha, na kiukweli ukiangalia watu wana bwana, yani kudadeki. Yani Simba hii, Simba itatua hii. Ndio wamefuzu hivyo. Wanasikitika la ashangili kwamba ndo namna hiyo.
Sawa. Nataka nikuulize jambo moja. Umetangaza michezo kadhaa ambayo Simba imefanikiwa kwenda hatua ya robo finali, ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Miongoni mwa michezo ambayo imetengeneza historia kubwa kwenye career yako ya utangazaji na historia ya Simba pia dhidi ya Nkana Red Devils, mchezo pia dhidi ya FC Platinum, Simba walifanya vizuri, na huu wa leo pia dhidi ya Power Dynamos kutoka Zambia. Michezo michache ambayo mimi naikumbuka.
Na umeshatangaza pia Simba akitolewa.
Kati ya hii akitolewa ilikuwa na nani?
Alitolewa na UD Songo, goli la Luis Miquissone 1-1, Simba wanasawazisha kwa penalty Erasto Nyoni.
UD Songo, Jwaneng Galaxy.
Siku ile Miquissone alifanya balaa kubwa, Simba akatolewa kwa sababu ugenini walitoka bila bila. Simba akaenda kucheza na Botswana Gaborone, kucheza na Jwaneng Galaxy akashinda 2-0. Au bwana?
Sawa sawa.
Kaja Dar es Salaam, mechi inaanza tu kapigwa chuma, Simba kafunga gola kuongoza. Sasa Sadio Kanute nafikiri ile. Sadio Kanute, yes. Baada hapo bwana, bwana akapata goli la kwanza.
Wakaanza kurudi.
La pili, goli la tatu pili wa jamaa wetu Wendel.
La tatu ikakosa.
Simba anatoka.
Sawa. Katika zile ambazo umetangaza Simba na kwenda hatua ya makundi, hii ya leo imekuwa kinyonge kuliko zote.
Sahihi, sahihi, kwa sababu mechi na Nkana walifungwa 2-1 Kitwe Zambia. Walivyokuja hapa Dar es Salaam walianza kama leo. Dakika za mwanzoni tu Walter Bwalya anafunga goli la kuongoza. Harrison Chisala anapiga cross, anapiga diving header, anaiweka pale. Aish Manula anaifuata wapi? Kamba ndani ya nyavu. Uwanja wote ukazizima kimya. Lakini Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu anachapiga goli safi, goli kali sana. Baadaye Kagere anafunga goli la pili. Chama dakika za mwisho kabisa 89 huko anafunga goli kali, goli la kwenda, goli ambalo limebaki kwa kwenye kumbukumbu kubwa.
Tia kisigino.
Simba anakwenda hatua ya makundi kibabe baada ya kupita miaka 15. Na FC Platinum au Football Club Platinum ya Zimbabwe, Wida Wonda ugenini Harare wanafungwa goli moja la Perfect Chikwende.
Wida hiyo.
Perfect Chikwende anafunga goli na Simba walimsajili baadaye. Dar es Salaam my brother, ilikuwa ni jehanamu kwa Football Club Platinum. Walikula chuma 4 na mpira mwingi mno.
Na mpira mwingi.
Balaa kubwa Simba wamefanya, balaa kubwa, yasiyowezekana aliwezekana. Ilikuwa ni kibabe, Simba ana qualify. Hii nafikiri ndio mechi ambayo Simba wame qualify kinyonge, mimi kuitangaza. Yaani wamekaa hivi.
Na sauti haijakauka.
Sauti moment tutazitafuta
Sauti bado ipo. Tukipiga mechi nyingine hapa tunaenda dakika 90.
kama kawaida. Simba wame qualify kinyonge. Na hii Simba Sports iliyocheza leo wanayo kazi kubwa, na mimi niwaambie wazi kabisa, kwa maoni yangu mimi, wanayo kazi kubwa ya kufanya. Benchi la ufundi lina kazi kubwa ya kufanya, wachezaji wana kazi kubwa ya kufanya kuimprove kiwango cha wachezaji, kwa sababu kuna muda unaangalia wachezaji wa Simba ni kama wamechoka, kuna muda ukiangalia ni kama hawana fitness, kuna muda wanapoteza mpira mingi. Ukiangalia leo walikuwa wanacheza, yani unaona kama miguu ni mizito, ni kama timu ambayo haina game time, ni kama timu ambayo haijawa na mechi nyingi za ushindani. Unabaki kushangaa hii Simba inayoenda kucheza na Al Ahly Oktoba 20, mechi ya ufunguzi na African Football League itakuwaje? Ingekuwa ligi la mbana, ligi ya nyumbani wangesema labda wana reserve energy, lakini ni Champions League ambayo ndio ujiko kwao. Wanakwenda kucheza na Al Ahly, wanakwenda kwenye makundi ambao hujui atampanga na nani. Wanahitaji kuimprove performance ya mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla, ili wawe na grupu kubwa la wachezaji ambao watakuwa kwenye kiwango bora. Hii Simba haiwezi qualify kinyonge kama hii. Ni football, ni football, lakini bado kiwango chao ni kidogo, kiko chini kulinganisha na majukumu makubwa waliokuwa nayo. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya kwa Robertinho na timu yake yote na wachezaji kuimprove performance Na kupunguza baadhi ya makosa kama haya ya leo kwenye lile goli. Ukiacha nafasi kama zile kwa matimu makubwa kama Wydad, Ahly huko nini na nini, wameamka vizuri wanakumaliza. Unapata fedheha kubwa sana.
Sawa. Tumalize kwa hili. Man of the match kwako. Kwa Simba.
Kwa Simba
Ama hayupo?
Kazi ipo.
Au mimi nikutajie kadhaa unichagulie.
Kazi ipo. Hebu taja kwanza.
Che Malone Fondoh, Somba Onana, Fabrice Ngoma,
Hapana. Hapana. Hapana, leo hakuwa na mechi nzuri Fabrice, ame struggle sana.
Clatous Chama,
Hakuwa na mechi nzuri sana.
Saido,
Hakuwa na mechi nzuri as well.
Captain alioingia John Bocco, Shomari Salum, Zimbwe.
Hakuwa na mechi nzuri sana. Hakuwa na mechi nzuri. Hakuwa na mechi nzuri kiasi, lakini Shomari amecheza vizuri sana upande wa kule, kamimina sana maji na akakimbia sana kule upande wake wa kulia. Kwa hiyo kwangu mimi
Walikuwa na kiwango kimoja kwenye mchezo huu. Simba walikuwa na kiwango kimoja.
walikuwa na average performance. Sidhani kama kuna mtu ameperform kwa kiwango kikubwa. Wote walikuwa na kiwango cha wastani, si chini, chini ni huko, si chini na si juu.
Sio juu.
Kwa hiyo walikuwa ni average performance ambayo waliwiana sana, lakini Shomari kwangu mimi was the best, amejaribu kupushi sana na kuisaidia timu kutengeneza mashambulizi. So kwa leo man of the match kidogo sio yenyewe ile, ni Shomari Kapombe kwangu mimi, lakini wengine wote walikuwa na kiwango ambacho kilikuwa kinafanana sana.
Sawa. Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana bana.
Hongera kwa kazi nzuri.
Mbona wale wapinzani hutaki, hawana man of the match?
Kwao ni nani? Au walifunga goli?
Bwana Tembo. Mtu anaitwa Tembo.
Tembo.
Owen Tembo huyo katikati cheza vizuri sana.
Aupiga mwingi.
Lakini Joshua Mutale ambao Ahmed Ally aliahidi kwamba tuje na matochi kumtafuta kama ataonekana, ameonekana, amecheza vizuri.
Ameonekana. Kwa tochi zimemulika.
Ameonekana. Azimulika, ameonekana mwenyewe tu.
Amejionyesha.
Lakini wamecheza vizuri sana Power Dynamos. Nafikiri wameenjoy. Mpepo Chimwemwe ile kocha wao amefanya kazi nzuri. Nafikiri wametoka, lakini wamecheza vizuri, wameipa Simba kibarua kizito sana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa Simba anatakiwa afanye kuelekea mechi zinazofuata.
Sawa, hongera sana.
Nashukuru sana bwana.
Weekend yako imekuwa nzuri.
Ehe.
Bana, mimi ni Diego, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, niko na Oliver Trend, nilikuwa nazungumza na Baraka Hudson Mpenja. Asante na kwaheri.